Nimekukosea nini?
Nafaa kuongea na mtu mwingine lakini si wewe.
Mama, nimekukosea nini?
Toka, toka, toka.
Mbona nitoke? Nimekukosea nini?
Toa mtu hapa.
Ama umroge.
Sitoke.
Toka.
Kumbe mmeshikana na madada wachawi.
Nilikwambia
Nyinyi ni wachawi nyinyi.
Hatukupendi. Mali ni ya Sharon.
Pia wewe kumbe ulijifanya hapa, kumbe ni mbwa mwitu.
Baraka. Hiyo baraka zingeenda kwa Sharon.
Unajifanya hapo umeokoka, kumbe ni shetani. Nimekufanyia nini?
Eh.
Ni wapi nilikukosea?
Kupendi kabisa.
Chukie hata mkuue.
Sikupendi.
Nilikukosea nini?
Nilikuzaa na shida sana.
Ulisema mimi ndio naharibu msichana yako.
Wewe nyamaza.
Nilikuzaa na shida sana na nikakulea na shida sana.
Sasa ulinizaa na shida.
Brenda, nyamaza. Na
Baba yako alikuwa ananitesa sana.
Mama, nimesema unyamaze. Narudia mara. Mmetumwa na nani? Mmetumwa na nani? Maelekezo mnapata kwa nani? Mmetumwa na nani? Mbona unakuja kuchukua mali ya Brenda? Mbona unakujia nguvu kwa msitu? Mnafanya nini kwa kichaka?
Ni mtoto wangu.
Tutajua hizo nguvu na daktari ni gani, nani ako na nguvu.
Kuna kitu huko mbele. Daktari, mimi ni
HK. HK.
Waje watu wa nguvu, watu wa power. So guys, tumefika hapa, tumetoka wapi? Brenda, mambo ilichemka kweli kweli. Mambo vipi?
Mimi nimechoka, nimekimbia, niko tu sawa.
Unasikia tu kuvunjika miguu.
Nimechoka.
Mambo vipi?
Niko salama.
Uko salama.
A bit worried lakini nasikia mgongo si sawa.
Mgongo si sawa. Unajua mimi niko na alama hapa. Vile siwezi onyesha kwa. Wewe uko na watu wangu, kila mtu ako na alama. Mimi niko na hapa.
HK. Mimi unajua shughuli zangu zinaharibika. Na kuomba sana Brenda, rudi kwa nyumba tusuluhishe mambo yetu off the camera.
Kwani umesikia naishi nje ya nyumba?
Najua.
Naishi nyumba nje ya nyumba.
Wewe ndio boss. Ngoja tuseme tu. Wewe ndio boss lakini Nampenda.
Sasa umekubali saizi yeye ni boss. Uko sure sio tu panganga zako za
Si panganga mami.
Si hivyo.
Unajua
Tuko na kesi imetuleta hapa.
Kesi gani?
Tuko na mambo imetuleta hapa.
Najua lakini nikumbuke mali tumetoka, vitu nafaa kufanya na wewe. Pia kuna businesses zinaharibika.
Ai, we.
Unajua HK, wacha nikwambie.
Acha niwasikize. Ehe, ongea tu.
Kuna kitu huyu haoni.
Huyu.
The more tuna waste time hapa kwa hizi vitu anaona inasaidia life, tunazidi kupoteza biashara.
Biashara.
We have name to protect. Unaona? Tuko na watoto. Na furthermore, mimi pia ni binadamu.
Binadamu.
Atafanya nianze sasa kwa nyanya ya ukweli.
Na kwani hizi mimba zenye umepeana nini wanawake imekuwa kwa nyanya uongo?
I'm sorry.
Fanya hivi Kama utanibonda mkono ni nini?
Sikia.
Ni nini wewe?
Enda pole pole.
Si ukuwe gentle. Nini unanifinya mkono?
Enda pole pole.
Nakumii.
Hata ukimshika mkono unafaa kushika pole pole.
Una miss nani sasa?
Pole.
Hebu peleka hiyo tumbo yako kubwa huko.
Napenda hii longi by the way. Ulinunua wapi, Dubai ama wapi?
Uko na shida kubwa sana wewe. I think daktari anakuja kufanyia check up.
Inakaa Hebu Tufanye 360 mami.
Ah, ni nini?
Alafu tufanye hii mambo tumalize.
HK, hii ni gunia ya wapi?
Mimi si
By the way, mbona huyu mtu ako kwa nini yetu sasa? Ni nini?
Mimi
Ama anataka anakuhonga ujaribu kutengeneza.
HK.
HK haiwezekani.
Haezi nihonga. Unaona anakuongelesha Wewe
Iwezekani HK, iwezekani.
Sikia mami.
My friend, haiwezekani.
msikize tu,
Mimi na wewe ni kama stima na maji saizi. Unasikia?
Nimekukosea nini?
Nimekuachia dada yangu.
Kama ni hiyo kitu mbaya unaona, tulia.
Ona, fanya hivi, nimekuachia dada yangu.
Kama ni hiyo kitu mbaya unaona, si uchukue tissue upanguze nayo ikuwe safi then we start moving.
Nimekuachia dada yangu.
Mimi sipendi mambo ya video everywhere. Hatuwezi survive juu ya hizi vitu.
Wewe ndiye hauwezi.
Hata kids, man.
Wewe ndiye hauwezi. Mimi naweza.
You know we need to protect home.
Protect who?
Kids, Home, tuko na businesses to run.
Whose home? Kwenda huko my dear. Ai, kwenda huko.
Umeamua you belong to street.
Tafadhali nikome. Nikome.
No, I love you.
Mimi na wewe yetu tulimaliza.
Honestly,
Yetu tulimaliza.
Ulimaliza?
Unasikia? Tulimalizana.
So unadai aje?
Na Diana hivi.
Najua mimi sitaki nikuoneshe.
Fanya hivi, tafuta mwanamke.
I'm sorry. Kwa zile kosa zenye nimefanya na hata zile zenye nitafanya, mi nasema po.
Ona. Unasikia chenye mtu
Tuende tuingie kwa boma.
So unajua kuna makosa mengine karibu unafanya.
Tuanze. Unajua mimi I'm just a man with obvious weaknesses. Mbona tusiende pale kwa nyumba? Sit me down. Mimi nikimtongoza huyu alikuwa ametoka Actually alikuwa campus by then.
Shule.
Naona already nilikuwa nimetoka na wani nilimpata kidogo tu, kidogo tu.
Sikiza, hizo ushuhuda zako pelekea kwa kanisa ya Ng'ang'a, umesikia?
Tuliongea na yeye.
Hiyo ushuhuda yako hatutaki hapa.
HK, unaona? Haikuwa vurugu. Nilimwambia, I remember it was on a Friday. Nikamwambia tupatane male Sunday. She was disciplined by then. Alipatikana kwa scene mbele yangu.
Tuliongea na tukamaliza, na hivyo ndio tulipanga mambo yetu. Kidogo kidogo akaenda Canada.
Fanya hivi, hizo vitu mingi unasema iwezi tusaidia.
Nakupenda dear, nakupenda.
Unasikia? Unapenda mtu akupendi.
No, nakupenda.
Wakati nilikuwa nakupenda uliharibu, sawa?
What happened?
Saa hizi iliisha.
Sasa juu ya media
Iliisha.
Daktari, mapenzi
ya HK
Ah, iliisha, iliisha.
imechacha huku.
HK vipi?
Ah, mimi na wewe iliisha.
Poa sana daktari.
Ndio.
Karibu.
Iliisha kabisa. Karibu daktari.
Ndio, nimefika kwa hii kikao.
Yes daktari.
Ndio.
Kesi ilishafika, kwao ndio imekauka.
Kwanza ndio. Ndio.
Usiongee na yeye.
Acha daktari aongee kwanza.
Ndio HK.
Yes daktari.
Nasikia nataka kuambia pole sana. Nasikia nilivyotoka kuna vitu ambavyo vilikufuata.
Daktari unajua daktari, hata sijui nitaelezea aje.
Ndio. Ndio.
Watu wangu hata microphone imebaki kwa msitu. Tulikimbia daktari, microphone ikaanguka.
Ndio.
Sasa tuvutia microphone daktari.
Ndio, ndavuta.
Tuangalie mahali Brenda.
Hizo zote ndavuta.
Microphone is sure.
Ndio.
Lakini daktari utafanya mambo.
Nitafanya mambo.
Watu wangu si mnaona record na simu.
Usikasirike.
Microphone sure kwa msitu.
Ndio.
Tulitoka mbio, kuna kitu ilikuwa inakuja, ilikuwa inatembea kifanya hivi daktari.
Ndio.
Sasa wakati tuliiona, nikaambia wao tutoke mbio.
Hiyo kitu.
Tukakimbia, director akaachilia nini?
Ndio, poleni.
Lakini
Brenda, hujambo?
Yes daktari. Sijambo daktari.
Pole pole ile kwa hiyo maneno imetokea.
Asante.
Ndio.
Asante daktari.
Ndio. Leo ni siku yangu ya kwanza kusalimia huyu mtu.
Asante daktari.
Ndio.
atalala na viatu.
Mimi naomba tu
Ndio, leo sija kusalimia, lakini leo nimekusalimia.
Asante.
Ndio. Uko kijana mzuri.
Nitakuwa.
Ndio.
Asante.
Wache kupea watu mimba.
Nimewacha.
Ndio.
Asante. Brenda, nakuomba.
HK.
Yes daktari.
Pole sana. Brenda,
Yes daktari.
vitu ambavyo zilikuwa zinawafukuza kwa msitu ni miungu na uchawi ambayo umejengwa madhabahu ya kishetani na mama yako mzazi.
Ndio inafanya nipeane mimba pia, nimewacha.
Ndio. Na vile vile hapa Brenda, kama unanisikiza, tutajua kwamba chuki yako na mama yako ilitoka wapi. HK, sijui kama umenielewa.
Yes daktari.
Tutakuja kujua.
Director yangu anasema tusonge daktari. Daktari anasema tusonge chini kidogo, tusonge hivi.
Ndio.
Daktari wewe kuja hapa, hapa.
Ndio.
Daktari hapa, hapa, hapa. Asante sana daktari kwa kusikia mwito.
Ndio, asante.
Hapo haya.
Ndio. HK, nasema leo hao watu nitawavuta na watakuja hapa mara moja.
Rule. Yes daktari. Utawavuta wakuja hapa mahali tuko.
Yeah. Yeah. Nitainua mikono juu, nikiweka chini watakuwa washafika hapa.
Daktari, tunatamani sana kuona kwa sababu wametuzoea wana.
Sijui kama umenielewa. Ndio.
Daktari, mimi kwanza nikikumbuka ile vitu Joash amenifanyia.
Ndio.
Halafu nimempata huko kwa msitu.
Ndio.
Ama tungeenda na power saw daktari. Tukate kate.
Haina tatizo.
Daktari leta hawa watu.
Tutakuja hapa. Yeah, lazima niwalete.
Nakuomba tu ongea na daktari anirudishie nyumba ya nikae na huyu
Nyumba yako.
Kwa daktari
msichana.
Kijana, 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 tulia, tumalize kwanza maneno ambayo hii maneno tunaongelelea hapa ndio ya maana kwanza,
alichukua nyumba yako?
Sawa.
mapenzi baadaye.
Asante.
Thank you.
Haya. Brenda, kwa hii kikao nimekuambia tutajua kwa nini kuna chuki na mamako, kwa nini mamako mzazi amekuwa akikugeuka.
Yes daktari. Hiyo kitu imenisumbua sana.
Ya, tutakuja kujua baba yako alikuwa nani na chuki ilitoka wapi, mbona mamako mzazi amekutesa. Hizo vitu zote tutajua sasa hivi.
Sawa daktari.
Ndio.
So sisi tunakusikiza daktari.
Nataka hao watu niwavute. Ndio.
Aya. Ah. Hey. What? Daktari.
Naam.
Unajua tangu ubadilishe mtindo ya kudili na watu mimi hata I am shocked. So wamelala usingizi ama wameanguka wote wakalala?
Ndio.
Brenda, kuna kama ni mama yako? Ni yeye.
Mama
Anapumua?
ni wazima.
Eh.
Kama ungeuliwa.
HK. Unajua bibi ya huyu tumeshindaga tukiongea but of late tuongee, alienda wapi?
Bibi nani? Bibi ya huyu?
Shaz.
Mimi siwezi jua bwana. Sasa labda umuulize yeye mwenyewe.
Sister yako alienda wapi?
Okay.
Nikome vile ulikoma matiti ya mama yako wewe.
Yes, daktari.
Brenda,
Yes, daktari.
Nataka niwaamushe waamuke. Hatujakuja hapa kupoteza wakati. Nataka mamako atuambie chuki imetoka wapi. Mbona ajichanganye na mambo ya ushirikina kwa mali ya mtoto wake. Kwa desturi za Kiafrika inafai mtoto wako akibarikiwa, mama yako anafurahia.
Mzazi unafurahia.
Nashangaa wangu.
Ndio.
Hii ni tofauti daktari.
Yeah. Mtoto wako akienda ng'ambo unafurahia, lakini hii yako imekuwa, mama yako amekuwa kiini, amekuwa akikuendea kinyume nyume kupitia miungu, uchawi, ushirikina, nuksi na ingine inaitwa husda. Sijui kama umeshasikia hiyo HK.
Ya usuda daktari.
Yeah. Kwa hivyo nitawaguza na wataamka, tukianzia na mama yako. Amka, tunakutaka. Huyu mtu ambaye nilikuwa nasema nitapoteza leo naona atapotea cha ukweli. Na anti ndio huyo hapa. Amke.
Umetoka kwa usingizi daktari?
Ndio.
Nini HK?
Siku mingi sana mama.
Brenda.
Jambo.
Ni nini?
Mmetutesa sana kwa msitu HK.
Siku mingi sana.
Nani amekutesa kwa msitu? Ni huyo.
Daktari, nilikuwa nafuata huyu jamaa.
Ndio.
Mimi kufika huko ndani niliona kitu kama force ilipita kama giza.
Kwani ni nini umeingiza Hii ni nini?
Ikanirusha.
Hii ni nini?
Wacha kuniguza. HK, what's going on?
Kwani umetembea na panga?
Eh?
Umetembea na panga?
Mbona mnanifuata?
Hii ni nini imefanya?
Mbona mnanifuata?
Nini
Maisha yangu inahusia nini?
Macho imefanya nini?
Eh? Mbona mnanifuata fuata? Ni nini mbaya?
Hebu oneni ule kiwete.
Niko na deni yenu.
Daktari anasema macho ioni.
Ndio.
Niko na deni yako HK. Niko na deni yako.
Uliza daktari, mimi sijakuleta hapa bro.
Brandon, niko na deni yako. Niko na deni yako.
Macho yako ioni.
Mbona mnanifanyia hivi?
Anti. Ya ni ile mwangaza. Mwangaza imemchapa radi ya macho. HK, Nataka huyu mama akuje tu hapa.
Nasikia kujikuna. Yes, daktari.
Aonekane.
Asimame hapa.
Tuambie ni nini wanaulizana kuja.
Yaani Siku mingi sana.
Nini wanaulizana?
Umekuwa tu kwa msitu huko.
Ya, weka hapa.
Ukifanya nini?
Kila kitu hata tumbo itakuuma.
Hujaumwa.
Na hujauma hadi kukojoa leo utakojoa. HK.
Daktari.
Hakuna kupoteza wakati. Nataka mama aelezee ni nini Brenda.
Yes, daktari.
Una kuja pande hii nikae hapo Brenda ndio uonekane vizuri. Nataka hapa Brenda, wewe ndio utaanza kuuliza mamako maswali. Ya, tukiwa hapa HK.
Mimi
Daktari.
Ya, tupatie Brenda muda.
sina mambo mengi.
Ndio.
Nataka tu kuuliza mama, we ni mamangu kweli?
Kwani mama yako ni nani?
Wewe ndio mamangu?
Mama yako ni nani?
Nimeuliza mamangu.
Mama yako ni nani?
sijakuuliza. Nimeongelesha mamangu. si wewe.
Mama yako ni nani?
Si wewe. Umenisikia?
Wewe hauna mama.
Nikome. Nikome. Wewe pia niache.
Hauna mama. Hauna mama.
Nikome.
Hauna mama wewe.
Ni oh, huu ni kijana wako. Ni mtoto wako na sijui.
Mtukutu.
Ni mtoto wako na sijui. We ni mamangu kweli? Ulinizaa?
Kabisa.
Na ni nini shida yako?
Nakuchukia sana.
Nimekufanyia nini?
Eh.
Ni wapi nilikukosea?
Kupendi kabisa.
Chukie hata mkuue.
Sikupendi.
Nilikukosea nini?
Nilikuzaa na shida sana.
Umpendi na ile siku ulisema mimi ndio naharibu msichana yako.
Wewe nyamaza.
Nilikuzaa na shida sana na nikakulea na shida sana.
Sasa ulinizaa na shida.
Yes, daktari.
Brenda, nyamaza. Na
Baba yako alikuwa ananitesa sana.
Mama, nimesema unyamaze. Narudia mara ya mwisho. Mtu ambaye nataka kuongea hapa HK ni huyu na huyu. Wewe, wewe. Haya, endelea. Hao wawili pekee.
Mama, Kama unasema ulinizaa na shida, umenilea na shida, Mungu amenibariki, nikapata mali, niko na pesa zangu, nimekuweka vizuri, mbona bado nitese?
Nyamaze ama daktari adili na nyinyi.
Hiyo mali haikuwa iende kwako.
Kwani wewe ulinipea hizo mali?
Haikuwa yako.
Ni wewe ulinipea?
Hiyo ilikuwa iende kwa Sharon.
Yes.
Baba yako alinitesa sana nikiwa na mimba yako na bado akazidi kunichapa vibaya sana na nikakuchukia, nikakulea nikiwa nakuchukia.
Sharon na bwana yake. Mwambie. Yeah.
Sasa makosa ya baba yangu mbona unaniletea?
Sikupendi.
Must die.
Makosa ya baba yangu.
Sikupendi kabisa.
Okay. Makosa ya baba yangu. Unaleta makosa ya baba yangu kwangu.
Hiyo mali ni ya Sharon.
Hiyo mali mtarudisha.
Mali yangu.
Twende msipende.
Mali yangu.
Mam, nimekuweka vizuri, hakuna kitu na lack.
Sitaki kuongea na wewe.
Nimekuweka vizuri sana.
Mbona unachukia mtoto wako?
Mbona unanichukia hivi?
Simpendi kabisa.
Mwambie ukweli.
Mbona unaenda kwa unafanya vitu za ushirikina? Mawaidha
Hebu nikuulize, babangu
Ndio mali
za uchawi.
ako wapi? Babangu ako wapi?
babako amekufa, alikufa, ndio akamfuka kwa kaburi.
Mwambie. Mwambie, you will feel it. You must feel it. You must die.
Mama, mbona unaenda kwa msitu kuchukua nguvu?
You must die. Just laugh. You must die. You must die. Now see, you will die. I'm telling the truth. You must die.
Sorry Brenda.
Mama,
Tell her the truth.
Unaniongelesha hivyo.
Mwambie, usimwogope.
Unaniongelesha hivyo.
Mali ni yangu na Sharon.
Unaniongelesha hivyo.
Toka hapa.
Unaniongelesha hivyo.
Toka.
Toka hapa.
Toka.
Nimekukosea nini?
Nafaa kuongea na mtu mwingine lakini si wewe.
Slap.
Mam,
Slap.
Toka, toka, toka.
nimekukosea nini? Mbona nitoke?
Piga kofi.
Toa mtu hapa.
Nimekukosea nini?
Ama umroge.
Si utoke.
Toka.
Kumbe mmeshikana na madada wachawi.
Toka. Nilikwambia utajua hujui.
Nyinyi ni wachawi nyinyi.
Hatukupendi. Mali ni ya
Songa kando.
I told you,
Sharon.
Pia wewe kumbe
utajua hujui.
Hiyo baraka zingeenda kwa Sharon.
ulijifanya hapa kumbe ni umbwa mwitu. Unajifanya hapa umeokoka kumbe ni shetani.
Songa,
Wachana na yeye, you
Alafu
songa enda.
must die.
wewe si ungeniua nikiwa mdogo?
Hiyo mali ndio nasema
Si ungeniua?
Mwambie hiyo mali yenye
Si ungeniua nikiwa
hiyo
walichukua lazima
mdogo?
mali
watarudisha.
Si ungeniua?
haikuwa yako. Baraka hazikuwa zako, zilikuwa za Sharon.
Basi si ungeniua nikiwa mdogo? Mbona uliacha nikapumua? Mbona uliacha nikapumua? Si ungenifanyia hata abortion?
Sijaacha kukuua.
Si ungefanya hata abortion
Hiyo mali yenye mlichukua Mombasa,
Sijaacha kukuua.
nikufe?
madaktari lazima mtarudisha. Hiyo mali mtarudisha.
Sijaacha kukuua na bado nitakuua.
Hiyo ni mali yangu.
Na nilisema hivyo.
Ati utamuua.
Eh, nitadili na yeye.
Hata ulifanya vizuri.
Sasa
Ningeoa huyu shetani, ningeoa huyu
Brenda,
nitalea watoto aje peke yangu?
shetani.
Brenda,
Ulifanya vizuri sana.
Hiyo si shida yangu.
Brenda, hakuna mabaya utapata katika
Hata mimi nilimlea peke yangu.
Ningeoa mtu shetani kama huyu.
jina la Yesu Kristo.
Yaani mam, pia wewe of all the people.
HK, sisi
Wachana na
Wacha kunishika.
tunaabudu Mungu.
Achana na sister yangu.
Pia wewe of all the people.
Achana na sister yangu.
Pia wewe of all the people.
piga, piga.
Hadi ako na nguvu ya ku
Achana na sister yangu.
I am the boss.
Unapiga sister yangu aje nikiwa?
I am the boss.
Maanisha unaweza nichapa.
Yaani
Nichape ulaaniwe.
I am the boss.
Usiguze huyu tena.
siwezi laniwa.
Ukimchapa na kula, ukimchapa na kulaani.
Siwezi laniwa. Siwezi laniwa.
Nitakulaani. Wewe hujui laana.
Siwezi. Siwezi laniwa.
Utabeba laana.
Kuna laana zingine hata Mungu hawezi kubali.
Utabeba laana.
Gari ni zako.
Wewe ni mama aina gani wewe?
Mnarudisha.
Utashangaa.
Mnarudisha.
Wewe ni mama aina gani?
Nilikuzaa huwezi nizaa.
Eh? I told you.
Nilikuzaa huwezi nizaa.
Ah, niwache.
Hizo mali HK. Hizo mali zote zimechukua Mombasa.
Familia ya uchawi.
Na unazaliwa ndani.
Hata sijui nilipatikana aje kwa familia yenu.
Mtarudisha ama mtakufa na hiyo gari.
Usipige anti yako.
Mtapata ajali kubwa sana, mtakufa na hiyo gari.
Brenda, Brenda,
Kama mjajichunga mwanamke, si utafuta pesa yako.
Brenda,
Mnanifuatafuata ya nini?
HK, hawa
Daktari.
Hata mamako mwenye alikuzaa kupendi.
watu wote nitawakomboa katika jina la Yesu Kristo aliyekufa msalabani.
Mimi ndio boss. I am the boss. Nilikwambia I'm the boss. Hizo pesa ulitoa Canada hazitakusaidia.
Ya mama,
Hizo pesa hazitakusaidia. I am the boss. Hata mamako hakutaki.
mama, acha nikuambie, hakuna uchawi itakusaidia.
Ona. Nani, who are you? Who are you? Who are you? Mimi nakushinda kwa kila kitu. Nimekushinda.
Masharti ambayo umepewa kwa njia ya ushirikina yote nitavunja vunja katika
Nilikwambia wachana na maisha yangu. HK anakupush. Unaingia kwa maisha yangu. You and HK, hiyo gari
Utafunja
jina la Yesu.
kwanza, hiyo siku yenye mlipanda hiyo ndio mlifaa kukufa.
ya nani? Utaona ukifunja.
Nitavunja vunja.
Mlifaa kukufa, niliwaonea tu huruma.
Brenda, Brenda, Brenda,
HK, wewe nakumaliza na dakika moja.
Wewe ni mrogi.
katika jina la Yesu Kristo
Nakumaliza na dakika moja.
Funja
nitawakomboa, nitavunja madhabahu, laana, uchawi,
Mnanichezea, mnachezea, mnacheza na maisha yangu.
Daktari, unaweza ua?
ushirikina.
Utavunja nini?
Eti ningeoa huyu,
Unaweza
madhabahu.
ningeoa huyu.
niulia watu?
Hawezi.
Hata mama mkwe ulifanya vizuri
Utaweza kuvunja madhabahu.
Unaweza niulia watu?
kukunipea Sharon. Eri
Nitakusaidia.
Ati watuue.
Sharon kushinda huyu.
Mimi mali imefika.
Na Sharon ako wapi?
Takataka.
Napigia Sharon.
HK, eri wakufe.
Unaniuliza nini?
Wangi mimi si wa kukufa.
Si umpigie, si ulikuwa unalai na yeye.
Eri wakufe.
Hatuwezi.
Hata huyo Sharon mwenyewe bado nita wewe
Napigia Sharon na Sharon. Sharon ameenda wapi?
HK na wewe Brenda, hiyo gari mtakufia ndani ya hiyo gari. Haitawasaidia hiyo nyumba.
Brenda,
Niko na vitu zangu kwa hiyo nyumba. You will not live in that house.
acha nishughulikie kijana
Daktari, wacha asikie vizuri akiongea. Anatamani tu kuongea. Si maana anaongelea anakuogopa daktari.
Hamtaishi hapo. Mnanifuata, mnanifuata, hauna kazi, haunanga kazi ya kufanya.
Wachana tu na yeye.
Unanifuata hadi kwa unanifuata,
Sikuja uongelee hapa.
Kuja uongelee hapa.
sikuji, sikuji, sikuji.
Madhe, mimi naye wacha tu nikuulize swali.
Unanifuata hadi kwa msitu penye na nafanya
Mbona unanitesa hivi?
Kama nani?
maneno zangu.
Unaniuliza kama nani? Kwani una mama?
Kila kitu, kila kitu. Wewe unajifanya ati
Mama,
Sifai kuongea na wewe.
unaweka kila kitu kwa social media.
Umeteswa wapi?
Hakuna siku nitaiongea na wewe.
unataka nikuwe na watoto sasa,
Umeniharibia maisha bwana.
Hakuna
huyu
Sijaona
siku nitaiongea
akipotea nitalea
mwanamke kama wewe.
na wewe.
watoto peke yangu?
Ile siku utaipata mamako.
Mwambie.
Bro, chuki ni ya nini bana?
Mamangu alisema hakudai.
Wacha kuniuliza chuki ya nini, si umeharibu maisha yangu.
Na mimi sikudai.
Wewe unaona umefanya kitu poa.
Hata mimi sikudai.
Kuharibu maisha yangu.
Kwani wewe ni nani?
Nimekufanyia nini?
In fact unafaa kuwa umeacha msichana
Umefanya kitu poa.
Mama, uko na kiburi.
wangu.
Umeharibu maisha yangu bwana.
Eh.
Mbona mko na kiburi hivi?
Na sasa tukimwacha, nani atalea wale watoto?
Nataka watoto wangu kwanza, nataka watoto wangu nifanye nao kitu
Mbona mko na kiburi hivi?
In fact mtoto wangu hakudai.
Josh.
Kuja uongelee
Wewe,
Toka kwa boma yake.
hapa.
nataka watoto wangu nifanye kitu naweza fanya
HK, HK,
Chana na msichana wangu.
na watoto wangu.
Daktari.
Those are
In fact
Josh,
my blood.
msichana wangu
kichwa yake nitaweka
Kuji leo sikuji hapo
ananipenda atanini.
cabbage.
Mama T, mimi
daktari, I'm not coming there. Leo sikuji
Yeah.
nilikukosea wapi?
hapo. Leo hakuna, mimi leo sikuji hapo.
Si unaona hii ni mkono ya binadamu?
Lazima atajua hata mama yake mzazi
Utakuja tu.
Unaweza pata hata hizi visirani unapata kwa nyumba ni juu yao.
ampendi. Huyu mwanamke mtukutu.
Sasa mtakufanya nini?
So wewe ndo ulikuwa behind hii mambo yote ilikuwa inafanyika.
Jinga sana.
Mimi nakwambia
Huyu jamaa tuliambiwa alikuwa zuri.
Ah, nasikia unaniambia mambo ya ujinga. Toka masikio yangu.
Umenijaza akili pia wewe.
Huyu sikuwa nataka olewe na huyu, nilikuwa nataka olewe na yule. Lakini huyu akang'ang'ania sana, akapewa huyu msichana wangu mimba. Kungeenda aje? Akamuoa.
Mimba na hata hana pesa.
Wakati alimpea mimba, kama mila angekaa kwangu, alimuoa. Na sikuwa anafurahia vile alikuwa anakaa na yeye.
Kulala tu na wanawake unawapea mimba, wengine wanatoa mimba usiku.
So hiyo ndio ilifanya ukaamua kuovertake, utake hiyo mali yenye amekuwa amefanyia kazi yote ukataka kuchukua.
Hauna pesa.
Nilikasirika venye alienda akiendelea kusucceed maishani. Juu kwanza nikikumbuka venye babake alikuwa ananitesa nikiwa na mimba yake na kunichapa venye nilizaa. Nilimchukia tu, nilikuwa tu namlea nikiwa na hasira. Nikasikia tu
Unaweza kuwa ni wewe uliua babangu.
Haina shida, si ako kwa kaburi, si akuja niulize. Ama uambie watu wao kuja niulize.
Uliua babangu.
Haina shida.
Na narudia hapa na nasema mama yako ndio aliua babako.
I will kill you.
Nishakagua.
Brenda wacha.
Wacha. Wacha.
No.
Wacha.
Sasa si masaa ya vita.
Wacha.
Uende ukamfukue huko kwa kaburi.
Wewe wacha.
Hii ni mambo gani sasa?
Enda umfukue. Ama uite watu wao wamfukue.
Ulifanya DNA?
Daktari.
Shakufa.
Aya.
Tafanya.
Unauliza nini?
Daktari, microphone yangu ndio imeanguka hapo.
Alikuwa bwanangu.
Unaniuliza nini?
Director, okota hiyo microphone.
Chukua, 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 nimeshaifuta.
Unaniuliza nini?
Daktari.
Naam.
Kwani tunaongea na wewe hapa microphone inakuja?
Najua mjui bwana.
Brenda, microphone imekaa. Mimi naomba tukae chini tuongee. Tukisimama hivi naona tutapigana. Tunaweza kaa chini.
Hakuna kitu tunaongea hapa kama bado hamjarudishia watoto wangu, mrudishie gari, mrudishie nyumba.
Enda uzichukue.
Ambia huo parasite alete viti pale.
Wacha tuchukue daktari. Ningeomba tu.
HK.
Tukae hapo chini tuongee daktari.
Sasa tukikaa.
Microphone imefika.
Mimi sikai na wewe, sikai na nyinyi kwa meeting moja.
Hawa watu
Sikai na nyinyi.
Hakuna shida.
HK.
Sikai.
Daktari.
Hawa watu watatu, huyu mama, huyu auntie, adhabu yao inakuja na Joash. Joash akili yake ndaweka cabbage.
Daktari, mimi hakuna place nitakaa karibu
Naona maneno yangu.
Sasa anaogopa daktari.
na wewe.
Si ukuje. Kuja.
Sikuji.
Si wewe ni mwanaume.
Sikuji. Muoga. Nadhani siwajui. Madui nyinyi.
Watu wangu nawapenda sana. Wacha watu wangu tukae chini tuongee.
Sikuji.
Mimi daktari, naomba kama tunaweza keti pale tuchukue viti, tukae chini tusikie story vizuri. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane the next video tukiwa tunafanya mazungumzo. Brenda, naomba utulie. Daktari, mambo hapa ni mwecheche. Mimi nimeacha Brenda kwa mikono yako. Wacha nione director wangu anasema nini. Brenda, simama hii side. Watu wasikufanyie kitu.
Lazima nikomboe hapa kila mtu leo.
Sawa daktari.
Yeah.
Asante sana.
Watajua kuna Yesu na Mungu juu mbinguni.
Amina. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane in the next video.
Leo unarudi kwa ndoa yako.